This is BMTV online channel.
Mimi naitwa Nestori Konstantini. Mwanangu Sala Nestori alitoweka nyumbani kwangu mimi Nestori Konstantini wakiambatana na kaka yake mdogo anaitwa Jackson Nestori, wakielekea shambani Kasungamile kwenda kulima. Wakaenda, walikuwa na baskeli, wakaenda. Walipokaribia shambani, sasa kuna njia zinaachana, nyingine inanyoka, nyingine inakatisha kuelekea kama shule ya sekondari Kasungamile. Katikati pale kuna kamlima karibu na shule ya sekondari ya Kasungamile. Sasa kale kanjia kanatokezea kwenye uwanja wa mpira wa shule ya sekondari Kasungamile. Walipofika pale, yani pale njia panda hapo, kaka yake akamwambia, alisema kwamba basi tunyoke tukamsalimia babu kwanza ndio tuingie shambani. Baada ya kusema hivyo, dada yake akasemaje kwamba hapana, mimi nataka nikazishia hapa karibu kusudi niwahi mapema na kurudi, kwa sababu nyumbani mama hayupo, kuna watoto tu, ili nirudi mapema. Basi kaka yake akanyoka akaenda hadi kwa babu yake akamsalimia, kisha akaingia shambani, hakumkuta tena dada yake. Alisubiri mpaka jioni, dada hakuonekana. Sasa walipoenda alipokaia kufika jioni, mwishowe kaka yake akaamua warudi nyumbani. Warudi nyumbani wakijua kwamba labda kwa sababu mama yao alikuwa ameenda Nyanda Kubwa ili yani Nyanda Kubwa kupalilia mpunga. Sasa walihisi kwamba labda dada yake ameenda labda Nyanda Kubwa kumsaidia mama yao, maana hakuwa na wasiwasi sana kwamba labda amepotea kwa namna fulani au vingine. Walihisi kwamba labda ameenda Nyanda Kubwa. Alisubiri kama siku mbili, mwisho akaenda kwa mama yake Nyanda Kubwa. Akamwambia hiyo hali, mama yake akasema bado huku hatujamuona. Sasa wakaja na mama yake pale nyumbani. Sasa upelelezi ukaanza sasa kwamba kwa nini ametoweka. Ile simu aliacha ya kwake akachukua ya mama yake. Baada ya pale tujaribu kuitafuta simu, simu haikupatikana. Sasa tukawa na maswali mawili, je, kaolewa au vipi? Sasa tukaanza sasa utaratibu wa kuwa tunapeleza peleza labda kwa marafiki zake, kwa ndugu jamaa na nini, hatukupata jibu sahihi. Mwishowe tuliamua kwenda kwenye kituo kuripoti ili tuanze upelelezi rasmi. Tulienda kituoni tukaripoti, kwa hiyo tukapewa kibali cha kumtafuta. Tukaanza kumtafuta. Walisema kwamba mtafuteni kwa utaratibu kwa sababu umri wake, kwa sababu waliuliza umri, kasema kwamba umri wake ni miaka 20 ambao unatosha hata kuolewa. Na kuolewa kwa mtu kuna njia nyingi, labda katoroshwa au vipi. Basi mjaribu kumtafuta, mkimpata basi mrudishe taarifa. Tumejaribu kutafuta kwa njia mbalimbali, hatukufanikiwa. Lakini jana ndio sasa niliondoka tena kwenda kufanya upelelezi. Nilipoingia Kasungamile kuna limtundu likubwa. Nilipolivuka kidogo nikapata vijana wawili wanaenda shamba. Mmoja anaenda shambani, mwingine alikuwa na vyombo vya kupasulia mawe. Baada ya kuwapata njiani, wote walikuwa na baskeli. Mmoja sasa akakunja akaenda shambani kwake. Yule aliyekuwa na vifaa vya mawe akaendelea mbele. Nikamuuliza, ndugu yangu, unaelekea wapi? Akasema naenda pale kwenye kamlima pale kwenda kuvunja mawe.
Sawa. Una siku nyingi nafanya hiyo kazi? Na siku nyingi kidogo. Unaweza labda ukanionea ndugu ya mtoto wangu alishakapotea kuanzia Jumapili iliyopita ile. Alikuwa akienda shambani, lakini tangia muda ule hajaonekana mpaka leo. Labda ulimuona labda anapita pita au vipi au fununu yoyote ile. Kaniuliza, alikuwa amevaaje? Nikamwambia kwa kweli mavazi siwezi nikayatambua kwa sababu waliondoka asubuhi nikiwa bado nimelala. Walikuwa na kaka yake. Baada ya kusema hayo, akauliza tena alikuwa amebeba nini? Nikamwambia kwamba alikuwa amebeba kamfuko, ndani yake kulikuwa na karanga zilizomenywa na unga ndani yake. Lakini akasemaje? Ni sawa, lakini mimi jana nilikuwa humo humo mlimani humo, nilikuwa nikitafuta vikuni. Baada ya kutembea tembea humo, niliona ishara fulani ambazo sikuona, nilikuwa na shaka fulani hivi. Niliona kama vimifupa fulani fulani hivi. Hivi vimifupa ni vya nini? Nikaendelea sasa sana zaidi. Baadaye nikaona sasa kuna kamfuko ka karanga na vinguonguo hivi. Alafu chini yake yani kulikuwa na dalili kwamba kama kuna mtu ameshafia sehemu hizi. Kaangalia angalia, nikawa sasa na wasiwasi. Hivi kweli? Basi ngoja nitulie kwanza. Nikaondoka mo. Sasa aliponiambia hivyo nikahisi kwamba labda yawezekana ndiyo yeye. Nikamwambia basi nisaidie unipeleke mimi nionyeshe ili nijiridhishe. Kweli jamaa hakusita, sema basi twende. Tukaenda, kanizungushamo kweli nikaona vimifupa mpaka nikaona na vile vinani kale kamfuko ka karanga, nikaona ameacha na ndala na vipande vipande vya nguo. Kweli nilivyoona vile vitu nikaamini kwamba kweli mwanangu amekufa, na amekufa ameliwa na wanyama wakali. Lakini pamoja na hayo nilifikiri kwamba je, kwenye saa 2 saa 3 hivi kweli kama ni fisi anatembelea maeneo kama haya? Nikaona haiwezekani, lazima kuna chanzo. Yeye amekufa kwanza, wale sasa walifuatia baadaye. Baada ya hapo nilichukua uamuzi nikamwomba, basi kwa kuwa nimejiridhisha kweli ndio yeye, naomba basi univumilie ndugu yangu, mama yake yuko pale chini hapo shambani hapo na kaka yake, nikawaambia waje wanisaidie. Hakukataa, akasema basi we nenda tukuta. Nikaenda kweli, nikamwambia kwanza kijana wangu ambaye ni kaka yake na marehemu, kisha nikaenda kwanza kwenye uongozi, kwa mwenyekiti wa kitongoji cha eneo husika. Nikafuatia taratibu mpaka tukaenda nao, naye akapiga simu sasa kwa viongozi wa juu, nao wakawa wanasambazana taarifa hadi taarifa zikaenda mpaka kituoni. Kaniambia kwamba watakuja, tusubirini. Baada ya pale sasa nikaona mke wangu sasa ngoja nimfuatilie kwa sababu namjua madhaifu yake. Nimfuatilie kwanza naye apate zile taarifa. Nikamtuma kijana akamfuata, akamwambia taarifa kamili, naye akaja akashuhudia kweli kwamba ndiyo mwanangu amekufa.
Haya, jitambulishe.
Naitwa Jackson N. Constantine. Tuliondoka na dada yangu Sara N. Constantine kuelekea shambani, lakini tulipokaribia kufika shambani kulikuwa na njia mbili. Kuna ile njia ya kupita msituni na ile njia ya kuelekea kwa babu. Mimi nikapita ile njia ya kuelekea kwa babu, nikamwambia tupite njia ya huku, akawa na baskeli nimembeba.
Mlitoka nyumbani na usafiri gani? Yeye ndo ulikuwa umembeba.
Hey.
Alikuwa amebeba vitu gani?
Alikuwa na kamfuko kana karanga na unga.
Baada ya kufika kwenye hapo kwenye hiyo.
Yeye akapita hiyo njia ya msituni, mimi nikaenda kwa babu nikamsalimia, nikaenda shambani.
Nikamkuta shambani hayupo. Nikajua hivi labda ameenda kwa bibi Nyanda Kubwa. Ilikuwa Jumapili. Jumatatu nikaenda shule, nikatoka kuna Jumanne. Tukafunga shule ile Jumanne. Nikaenda Nyanda Kubwa ile Jumatano. Nikaulizia nikaambiwa hayuko, hajafika huko. Ndio tukawa tumekosa hivyo.
Mi kwa jina naitwa Elias Felesiani, niko hapa msibani kwa mama mkwe, ambao msiba huu umeweza kutupa hofu kubwa, kwa maana yule binti tulikuwa naye karibu, alikuwa na hana cha ugomvi na mtu yoyote. Tunaomba tu Mungu amlaze mahali pema peponi. Kama Mungu amemuita kwa staili hiyo, hatuna budi ya kusema mengi sana. Tunamshukuru Mungu, yeye mwenyewe ndiye aliyemuumba na anayejua.
Mwili wake usionekane ni mara ya ngapi mpaka sasa?
Kwa kweli, kwa matukio kama hayo sijawahi tangia nizaliwe kuona tukio kama hilo la kukutwa mtu ameuawa kwa njia ya kutokufahamu. Yaani hapa limeleta shida sana.
Mpaka sasa hivi, labda pengine kwa wewe binafsi, kwa akili yako unafikiria nini ambacho kilitokea mpaka kupelekea kifo cha huyu shemeji yetu au?
Basi mimi ninachoomba tu serikali izidi kuendelea na uchunguzi zaidi kwa hapo.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania, habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.